Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru wewe ambaye unazidi kufuatilia vipindi vyetu. Mungu azidi kubariki na kukonekania. Sitaacha kumshukuru Bwana kwa uzima ambao anakwenda kutupatia kila ito leo. Ni lazima tuishangilie na kuifurahia siku ya leo kwa sababu tumepewa na Bwana. Ndugu yangu, tunaishi leo, huwa kesho kila siku haifiki. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kwa majina naitwa Luka Mfabure ambaye ninatumika chini ya uongozi ya Baba Askofu Jacobo Muisa Bisimwa. Leo nimekuja na somo ili tupate kuzungumuza, ili tupate kufundishana ambalo tutakwenda kulikuta katika kitabu cha Yeremia 1:5 hadi 6. Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. 6 na kumaliza nasema, ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe mpendwa. Naomba uelewe vizuri sana. Maandiko matakatifu yanasema kabla bado sijakuumba na nilikujua. Na ikarudi kusema kabla bado hujatoka tumboni na nilikutakasa. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba uelewe vizuri sana hapa. Kuna kitu kikubwa ambacho Bwana anataka kufundisha. Kabla bado sijakuumba na nilikujua. Swali nataka nikuulize mpendwa mwenzangu unanifuatilia. Bwana halikujuaje na bado hujawa tumboni mwa mama yako? Kwa sababu alikujua kwanza sawa sawa na maandiko. Haujawa tumboni. Na kabla hujatoka tumboni akakutakasa. Hapa tuna somo mbili tofauti za kujifunza. Lakini leo nataka tuzungumzie hii neno moja hapa. Kabla sijakuumba na nilikujua. Mpendwa mwenzangu, nataka nikwambie, inawezekana umezalika katika familia ya umaskini. Inawezekana umezalika katika familia ya uchawi. Inawezekana umezalika katika familia ya uzinzi. Inawezekana umezalika katika familia ambayo haistahili, familia ambayo inasemwa vibaya. Lakini acha nikwambie, hiyo isingelifanya ujidharau, isingelifanya ujikatae, kwa sababu kwa kuzalika kwako kwenye familia hiyo sio mapenzi yako, sio mapenzi ya wazazi wako, sio mapenzi ya familia hiyo. Kabla bado hujaumbika, Bwana alikujua. Kwa lugha nyingine anasema hivi, kuna mahali kwanza ulikuwepo, Bwana akakujua, Bwana akakutambua, akajua mwisho yako toka mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Na katafuta ni wapi ambapo unaweza ukaingia ili uzalike, na utakapozalika utavaa mwili. Utakapovaa mwili ndipo unaweza ukayatenda mambo ya ulimwengu huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Bwana alikujua, kuna jinsi amekutengeneza, kuna jinsi amekubariki, kuna mambo mengi ambayo amekusudia kwenye maisha yako, akaona uzalike mahali hapo umekwenda kuzalika. Kumbe wewe usingeliacha kujidharau, wewe ni mchaguliwa wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana somo letu ya leo tunalipatia title ya kusema wachaguliwa wa Bwana. Wewe ni mchaguliwa wa Bwana. Haijalishi yale unayopitia, haijalishi tabu unayopitia, haijalishi utenganifu ambao umetengwa kwenye familia. Inawezekana wamekuona kama wewe haustahili. Inawezekana walihesabia dhambi zako na makosa yako. Lakini acha nikwambie, wewe ni mchaguliwa, haujajua. Inawezekana ulikuwa bado hujasoma andiko hii, ulikuwa bado hujafundishwa andiko hii, Roho Mtakatifu alikuwa bado hajakufunulia andiko hii. Ndio maana ulikwenda kuishi maisha ya kujikataa, uliishi maisha ya kujidharau, uliishi maisha ya kusema mimi sistahili mbele za Bwana. Inawezekana kwenye maombi yako ulikuwa unaomba Bwana, kwambia Bwana mimi sistahili, sistahili, lakini nakuomba mpendwa, utakapokuwa ukisikia mafundisho haya, badilisha sasa mindset yako, badilisha namna yako ya kuongea, badilisha mawazo yako. Wewe ni mchaguliwa wa Bwana, usijidharau mpendwa. Acha nikupatie mfano kidogo ambao itakwenda kukusaidia. Nuhu alipoongea na Bwana na akamwambia afanye safina, akaingiza wanyama wale ambao Bwana amekwenda kumwambia, akaingiza na watoto wake na mke wake katika safina ile. Wamepitia siku nyingi katika safina ile, na ilipofika siku Bwana akaongea na Nuhu, Nuhu akafungua dirisha safina. Alipofungua dirisha safina, kunguru akawa wa kwanza kutoka, akaruka. Na kunguru yule alitoka akaruka ni kwenda kuangalia kama kuna mahali ambapo anaweza katua ili alete habari za kusema maji yamekauka. Lakini yule kunguru alikwenda na akurudi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Na ilipopita siku akafungua tena dirisha, njiwa akatoka akakwenda, na alipokwenda akarudi na majani mabichi. Ikawa ishara ya kumuonesha Nuhu kama bado maji Yangali kwenye nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini acha nikwambie sasa, wewe ambao unajidharau, yule yule kunguru ambaye aliyemsaliti mtumishi wa Mungu Nuhu ni yule yule ambaye Bwana aliyetumikisha kwa kumulisha nabii Eliya, akimpelekea chakula ambayo ilikuwa ni mkate na nyama asubuhi na jioni. Jina la Bwana libarikiwe. Ni swali ambalo nataka nikuulize, kwa nini Bwana asingelitumikisha njiwa yule ambaye alionekana mpenzi kwa Nuhu, lakini akatumikisha yule kunguru ambaye aliyemsaliti Nuhu? Nataka nikwambie mpendwa, acha kujidharau. Bwana alikujua kabla bado hujawa tumboni mwa mama yako. Jina la Bwana libarikiwe. Iko mifano mingi ambayo unaweza ukasoma kwenye Biblia na utakuta ni kweli Bwana kuna wale ambao amewachagua, wewe ni mmoja wao, kwa sababu kwenye Biblia kuna sehemu Biblia inasema eti wanaokuwa na afya hawahitaji madaktari. Jina la Bwana libarikiwe. Kama wadaktari wako ni ajili ya wagonjwa. Na hivyo hivyo, acha nikwambie, Yesu alipokuja hakuja kukomboa watakatifu, bali alikuja kukomboa waliokuwa wamekufa katika dhambi, waliokuwa wamepotea katika dhambi. Ni wewe na mimi mpendwa, acha kujidharau kila siku. Sema kwenye kinywa chako, mimi ni mchaguliwa. Bwana alinijua kwanza kabla bado sijaingia katika tumbo ya mama yangu ambaye ni mchawi, mama yangu ambaye ni kahaba, mama yangu ambaye ni mpagani, mama yangu ambaye ni mganga wa kienyeji, mama yangu ambaye huyu ambaye anaitwa mwizi. Mimi ninajua ni mchaguliwa wa Bwana. Wewe unajua yale ambayo unajua. Kila ambacho mimi ninachojua, mimi ni mchaguliwa wa Bwana. Haijalishi mapungufu, haijalishi kadri na gisi utasema, lakini mimi ni mchaguliwa wa Bwana. Mtumishi wa Mungu Anania alipotumwa na Bwana kwenda kumwekea Paulo mikono kwa sababu ya upofu ambao alikuwa nayo, na Anania alipofika mahali ambapo Paulo alipo, akamwangalia, akamwambia, Bwana, siwezi nikatenda jambo hili kwa mtu huyu, kwa sababu huyu mtu ndiye anayetesa kanisa, huyu mtu ndiye anayetesa watumishi, anawaua, anawasumbua. Huyu mtu ndiye anayefanya neno lako haliendi mbele. Lakini Bwana akamwambia Anania, naomba utende hayo. Haijalishi mapungufu hayo, haijalishi ameua watu, haijalishi dhambi zake, haijalishi anasumbua kanisa, lakini nimemchagua kwa sababu hicho ni chombo changu kiteule, ninakihitaji na hayo hayo madhaifu kilichokuwa nacho. Watu waliona dhambi, watu waliona mauaji, waliona hali isiyokuwa bora katika maisha ya Paulo, lakini Bwana aliona katika Paulo vitabu 13. Bwana aliona katika Paulo kuna mataifa wengi watamrudilia. Mpendwa, acha kujidharau, acha kujikataa, acha kujikana. Bwana alikujua kabla bado wewe hujawa tumboni mwa mama yako, na alikufanya kuwa nabii. Sema kwa kinywa chako, mimi ni mchaguliwa wa Bwana, mimi nimekombolewa na Bwana, bado Bwana ananihitaji. Kumbuka Petro alikuwa ni mwanafunzi mpendwa tena wa karibu sana na Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nisikie vizuri mpendwa, ili upate kujiona kama wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Usijidharau ajili ya dhambi. Bwana anakuhitaji na hayo hayo mapungufu yako. Huyu huyu Petro ndiye aliyemkana Yesu mara tatu. Na kama ungekutana na Petro ukamuuliza, Petro, kwa nini umemkana Yesu? Petro angekosa kukwambia ama angekwambia sijui, imetokea nimkane. Lakini yule yule aliyemkana Yesu, yule yule aliyemkataa Yesu, ndiye Yesu amekwenda kusamanisha, kwa sababu kuona kwako ni tofauti na kuona kwa Bwana. Bwana aliona hichi chombo, haijalishi amenikana, amejalisha amenikataa, ninajua mimi huyu ni mchaguliwa wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimemjua kabla bado hajawa tumboni mama yake. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninajua kwenye Petro nitapata vitu vingi. Petro akapata tena kukumbukwa na Bwana na madhaifu yake yote na mabaya yake yote na kumkataa. Na wewe ambaye unazidi kujikataa, leo nimekuja na somo nikwambie mpendwa, tembea kifua mbele, sema mimi ni mchaguliwa wa Bwana. Mimi kuna mahali Bwana amenijua kwanza kabla bado dunia haijaumbwa. Zoea sana kusema mpendwa, mimi ni mchaguliwa wa Bwana. Haijalishi mapito, haijalishi dhambi zangu, haijalishi mabaya yangu, haijalishi jinsi nasemwa na watu, mimi ni mchaguliwa na Bwana. Na haya haya madhaifu na haya haya mapungufu na hizi hizi dhambi, mimi ni mchaguliwa wa Bwana kwa sababu alinijua kwanza kabla bado sijawa tumboni mwa mama yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mahali kwenye Biblia inasema, njoni tusemezane, asema Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Asema Bwana, njoni tusemezane, dhambi zenu hata zikiwa nyingi kama rangi ya nyekundu, na uwezo nikazibadilisha zikawa nyeupe kama vile theluji. Acha kujikataa, acha kujidharau. Wewe ni mchaguliwa wa Bwana. Wewe Bwana amekutambua. Wewe Bwana amekujua kabla bado hujaumbika. Mungu akubariki Mungu akuonekanie, Mungu azidi kukufafanulia, Roho wake awe pamoja nao ili apate kufundisha kwa zaidi. Na leo uanze kusema mimi ni mchaguliwa, na Bwana akubariki.